Alianza kunyonya mashine ya shemeji yake, huku shemeji yake akiwa analamba kitovu cha Fatuma kwa ulimi, huku akishuka chini kuelekea kwenye kisima chenye utamu wa dunia. Vidole na mikono vikichezea makalio ya Fatuma kwa kuyaminyaminya na kuyapiga makofi. Fatuma sio kwamba ni mzuri au amejaliwa kwa sura. Binti huyo wa Kitanga alikuwa kaiva kisawasawa kwenye tasnia ya mapenzi. Utamu waliopata wawili hawa hakuwa wa kifani, walijiona wapo kwenye dunia ya pekee. Baada ya kumnyonya shemeji yake, ndipo Fatuma alinyanyuka na kuikalia mashine ya Ibra, huku akizama pole pole, akaanza kuikatikia mauno feni, akijinengemusha huku akipiga kelele za mahaba kwa utamu anaopata. Ibra alikuwa anasikitika kwa utamu anaopata, anatamani kulia. Fatuma alipohisi shemeji yake anakaribia kukojoa, aliamua kusimama fasta na kukaa staili ya kuchuma mboga, ambapo Ibra alisimama fasta na kuichomeka mashine yake kwenye kisima cha Fatuma. Kwa staili hiyo mbuzi kagoma kwenda, akaanza kupambu kwa kasi na kwa nguvu hadi akawa kafika safari yake na kufika mshindo, huku akianza kunguruma kwa utamu anaopata. Oh my God. Oh, Fatuma, ujua ni mtamu. Kwa nini nilichelewa? Mtoto fundi wewe, sijawahi kupata utamu kama huu. Hakika umejaliwa kuliko hata dada yako. Oh, usijali shem, mimi nitakuwa nakupa utamu. Walikaa wakaanza kupiga stori nyingi sana, huku Fatuma akiendelea kukata viuno na kusimama. Wakawa wanatembea chumbani huku akifanya mambo yao. Stori zilikuwa za hapa na pale, lakini zisizokuwa na maana zaidi ya kutabasamu na kufurahi. Mwishoni Ibra akapata goli la pili. Fatuma naye akafika kileleni. Baada ya hapo Fatuma akarudi chumbani kwake kulala. Fatuma alipofika chumbani kwake roho ikaanza kumsuta. Kwa nini kalala na mume wa dada yake? Akakumbuka jinsi dada yake anavyompenda na walivyotoka mbali na mume wake. Leo hii anafanya hivyo. Akatoa kauli moja tu, hata kama ni mume wa dada, kwa hiyo nisifaidi utamu huu. Mwanaume shababi na rijali kama huyu, naanzaje kumkosa? Kwa mfano dada, samahani huko ulipo, ila kwa mumeo tutashare tu, japo siri. Natakiwa kukuheshimu na nihakikishe dada hutofahamu hii siri. Aliongea Fatuma kwa sauti ya chini kulipokucha asubuhi, shemeji yake hakwenda kazini siku hiyo, bali alitoka tu na gari kwenda kuangalia miradi yake na kurudi nyumbani kama saa 3 hivi Asubuhi ambapo alimkuta Fatuma ashaandaa breakfast ya asubuhi tayari mezani. Alipofika tu Fatuma alipandwa na mzuka na kumpokea shemeji yake kwa kumlaki na kumkumbatia na denda la nguvu hadi sebleni, kisha akampokea na kuanza kumwongelesha. Walianza kuongelea mambo waliowafanya jana, ambapo Fatuma alimwambia Ibra, yaani shemu, ulinisugua kisawasawa, leo nataka unisukumie ukuni, nipo tayari unishindilie huo hata kwa masikio, maana nahisi kichwa nataka. Aliongea Fatuma akiwa tayari mzuka ushampanda. Hajakaa vizuri, ndipo shemejie akaanza kumtia dole makalioni na kumfanya Fatuma asisimke kwa utamu, akihisi kuchizika kabisa. Fatuma hakujali, pale pale akamkalia na kuchanganyikiwa, akajikuta akipanda mgongo wake na kujitia mkono wake kwenye kei na kujisugua kwa kupiga kelele. Aliona kama anachelewa, akanyanyuka pale alipomkalia, akapiga magoti na kufungua zipu ya suruali ya Ibra na kumchomoa mzee wa Ibra akiwa kasimama barabara. Alianza kuinyonya kwa kasi na kuitia mdomoni hadi ikafika kwenye koo. Utamu Ibra aliosikia haukuwa mfano. Alijikuta akishikilia kichwa cha Fatuma kwa nguvu, huku mashine yake ikiwa mdomoni kwa Fatuma. Hakumwachia hadi pale Fatuma alipopaliwa mdomoni na kutema ute ute. Aliendelea kunyonya, ndipo Ibra akamlaza Fatuma staili ya kifo cha mende na kuanza. Aliendelea kunyonya, ndipo Ibra akamlaza Fatuma staili ya kifo cha mende na kuanza kumtia vidole. Mwisho akamsukumia Fatuma kunako kisima. Fatuma akaanza kupiga kelele, maana jamaa alianza kumpampu kama mashine na kwa kasi ya ajabu, kitu kilichomfanya Fatuma apige kelele kama mwizi kwa utamu anaosikia. Aliposhughulikiwa na Ibra, aliendelea kumshughulikia Fatuma hadi wakafika kileleni. Siku ziliendelea.
Siku ziliendelea, yakawa ndo maisha yao. Siku moja ndani ya hiyo wiki, Ibra alimwambia Fatuma ukweli kwamba unampenda sana dada yako. Fatuma akajibu, ndio nampenda dada yako. Unajua kitu ulichokifanya sio? Fatuma akamwambia, hilo mimi sijali. Hilo mimi sijali. Hilo mimi sijali hata kidogo. Na sikusikii na sielewi kwa utamu ulionao. Ukweli kwamba anampenda sana na kwamba hata utamu uliompa dada yake, aliyompa dada yako haujawahi kumpa. Dada yako hajawahi kunipa utamu kama huu. Yaani upo vizuri kila idara, mapishi, mapenzi, usafi, na unanijali kama vile mimi ni mumeo. Kwa nini unasema hivyo Shemu? Aliuliza Fatuma. Ukweli ni kwamba huyu dada yako hajali kuhusu mimi, japo ananipenda. Wewe ndo unanipa furaha kwenye maisha. Wewe ni tofauti sana na dada yako, unajua kujali na kupenda pia. Halafu wewe ni mstaarabu na akili nyingi sana. Dada yako huwa yeye ni kunifokea tu gubu na ananikasirikia bila sababu kwa mambo madogo, hata nafikia hatua ya kugoma kunipa na kupika. Mazito hayo shemeji, kumbe yupo hivyo, ila dada ni mkali sana toka utotoni. Ibra aliendelea kusema, mfano Ramadhani ya mwaka jana nilikuwa nimetingwa na jukumu la ofisini. Nilikuwa natoka saa 11 nyumbani, alfajiri narudi nyumbani saa 1 usiku. Nilikuwa najitahidi natoroka, nawahi kutoka kazini. Dada yako hanielewi, bado anatumia meseji kwamba nikija nyumbani ninunue vitu vya kuja kupika futari, wakati na anaona kabisa mimi ni mtu niliyetingwa na majukumu ya kazi. Yeye yupo tu nyumbani analala na kuamka na kutizama TV. Hey, ikawaje siku hiyo nilirudi, akaniuliza vitu viko wapi alivyonituma. Kumbe aliniandikia message lakini haikufika. Nilimwambia sijanunua maana sijaona SMS. Akaanza kunifokea kwamba nimefanya makusudi, na akanambia nitafuturu na maji, na akakasirika sana na kuanzia siku hiyo mpaka mfungo unaisha alisusa kunipikia futari. Nikawa nafutulia maji tu au nikale mgahawani mpaka mwezi wa mfungo unaisha. Ibra alisema kwa hisia kali. Alianza mengi sana mapungufu ya mkewe kwa shemu wake, na hata alikiri kwamba Amina hampi haki ya ndoa ipasavyo. Tena akadai ni gogo kitandani. Usijali, mimi nipo, nitakupa furaha ambayo mkeo hakupi, alisema Fatuma, huku mkono wake ukiwa unachezea ndevu za shemeji yake. Waliendelea kuzungumza, ambapo walikubaliana watafanya kuwa ni siri yao.
Na hatakiwi Amina kujua na wala kugundua kwamba mumewe anatembea na mdogo wake. Siku zilisogea, wiki ikaisha na tayari Amina akarudi nyumbani. Kwa kawaida alipokelewa kwa furaha sana na dada. Alipokelewa kwa furaha sana na Fatuma. Dada, nilikumisi, umerudi jamani. Fatuma mdogo wangu, usijali. Vipi matibabu yako, uliendeleaje? Nashukuru yule mtaalamu kanitibia vizuri sana na kaniambia sasa nitapata watoto. Kadani ilikuwa na mikosi tu, na siku zote nilikuwa nakaa kwa shangazi. Nilikuwa nakaa kwa shangazi na kuwa na kuhudhuria kwa mtaalamu. Oh, safi sana, alisema Fatuma. Maisha yaliendelea kama kawaida, ila Ibra alianza kutuonyesha uchangamfu sana kwa mkewe toka mwanzo, ikiwa hata tendo la ndoa anafanya tu bora liende, kwa sababu tayari ashanogeshwa na ameshanogewa na penzi la mdogo wake mkewe. Kutokana na uwepo wa mkewe pale, Ibra na Fatuma walikuwa wanakosa hata muda wa kuchepuka, ikawa wanavumilia tu. Amina alianza kuhisi kuna kitu hakipo sawa kati ya mumewe na mdogo wake. Haya mashaka alimjia akilini, maana ghafla kuna vitu aliviona havipo sawa, lakini moyo ulimwambia aache na mawazo ya ajabu hivyo, kwani mdogo wake kamwe hawezi kutembea na mumewe. Hizo ni fikra tu. Siku moja usiku, Fatuma na shemeji yake walikuwa wana hamu sana ya kunyanduana, maana toka Amina arudi hakuwahi kupata nafasi, na walipanga kwamba usiku Amina akishapatiwa na usingizi basi Ibra aende chumbani kwa Fatuma wakafanya yao usiku. Muda wa kulala ukawadia. Ibra alipoona mkewe kalala, usiku muda wa kulala ukawadia, na Ibra alipoona mkewe yani Amina kashapitiwa na usingizi, alitoka taratibu akinyata hadi chumbani kwa Fatuma, huku akikanyaga kwa unyayo, namaanisha akiwa ananyata na kuzama chumbani. Lakini Amina aliota ndoto, akawa akashtuka, akawa akabanwa na haja ndogo. Kucheki mumewe hayupo kitandani, nadhani labda yupo toilet. Kuangalia chooni humo chumbani hayupo, maana chumba chao ni master bedroom. Akajiuliza amekwenda wapi? Akapata wazo, akamwangalia sebuleni. Je, nini kilijiri? Tukutane sehemu ya tatu.